Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi lawlahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilna sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama in laqaina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu Waislamu, ikiwa leo rasmi tunaanza darsa letu ambalo yatadhaman an aqidati muslim, darsa ambalo linafungamana na aqida ya Muislamu, imani sahihi ya Muislamu ambayo itakuwa na natija mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo tuliisoma katika wiki zilizotangulia, idha ahsana ahadukum islamahu, pindi atakapotengeneza mmoja wenu Uislamu wake, fakullu hasanatin ya'maluha tuktabu lahu bi'ashri amthaliha ila 700. Mtume anasema kila jema ambalo kwamba Muislamu huyu ataenda kulichuma ataandikiwa sawia na mema 10 mpaka mara 700, lakini kwa sharti kwamba Muislamu huyu iwe ametengeneza Uislamu wake. Kwa hiyo kwa hadithi hii ambayo kwamba tayari tushaigusia, leo insha Allahu taala tunazungumzia swala zima la annahyu ani shirk, katazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya dhambi la shirki. Kwa nini tuanze na hapa? Kwa sababu hii ni sehemu ya kwanza ambayo inaharibu Uislamu wa kila mmoja wetu. Shirki ni jambo la kwanza ambalo linavunja Uislamu wa yeyote katika wanadamu. Hata manabii wa Allah tabaraka wa taala aliwataja ndani ya Qur'ani kwa mpangilio, kwa mfululizo, kisha akasema walau ashraku, na hawa manabii ambao tumewanukuu kwenye hiyo sura tukawataja kwenye hizo aya, lau wangelimshirikisha Allah hawa manabii, la habita anhum ma kanu ya'malun, basi yale ambayo kwamba yote wameyachuma katika matendo mema yangebatilika, yangeharibika. Hawa ni mitume, sio sisi. Tukirudi kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu anasema walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa latakunanna min al-khasirin. E Muhammad, tunakupa habari za wahi huu, na wahi huu tuliwapatia manabii waliokuwepo kabla yako. La in ashrakta, kama utafanya jambo moja la shirki, Wa Ta'ala manabii wake hakuwasaza juu ya katazo hili. Hakuna budi ya sisi nasi kukumbushana, kuambizana ya kwamba katazo la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala jaa min fawqi sab'i samawat, katazo hili limekuja kutoka mbingu ya saba. Suratu Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa adhanu min Allah, na tangazo linatoka kwa Allah. Yani Mwenyezi Mungu anatoa tangazo, sio la kampuni yoyote, kwamba labda kampuni hii inatangaza biashara yake. Tangazo hili sio la kampeni kwamba mtu anatafuta ubunge ama useneti ama ugavana ama urais. Ni tangazo la Allah tabaraka wa taala. Anasema wa adhanu min Allahi, na tangazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na tangazo hili pia linatoka kwa mtume wake Muhammad, ila nas, liwafikie watu hili tangazo, sio Waislamu peke yao. Allah angesema hapa ila almuslimina, kwa Waislamu, lakini Allah akasema ila nasi, hili tangazo liwafikie watu, haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni Myahudi ama hana dini, lakini tangazo hili linamhusu. Limadha? Kwa nini hili tangazo lienee kwa watu wote? Kwa nini? Kwa sababu yule atakayeondoka duniani mushrikan billah, hali ya kuwa yeye amemshirikisha Allah na hajataka msamaha wa dhambi hilo, kana anakuwa mtu huyu ni mwenye kudumu motoni milele, hakuna msamaha. Kwa hiyo si habari ya mzaha. Na atakaondoka duniani ikawa kwenye kurasa zake hakuna shirki, ashataka msamaha kitambo kwa dhambi lake hilo, na akapata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Mtume anasema dakhala aljanna ala ma kana min amali, atakaondoka duniani hali ya kuwa si mshirikina, anaingia peponi kwa matendo yoyote, bimaana kwa dhambi lolote. Hiyo ndio lugha nyepesi ifahamike, sawa. Atakaondoka ulimwengu huu, lakini kwenye sahifa zake hakuna shirki, amekufa ni mwizi, lakini alikuwa na la ilaha illa Allah. Amekufa azani, mzinifu, lakini alikuwa na la ilaha illa Allah. Amekufa na dhambi lingine lolote nje ya shirki, Mtume anasema anaingia peponi kwa lolote. In yasha Allah an yaghfira lahu, Mwenyezi Mungu akipenda mwenyewe anamsamehe mja wake dhambi hizo, aingie janna. Na Allah tabaraka wa taala akitaka anamwadhibu kadri ya uovu wake, kisha aingie wapi? Janna, habaki motoni milele. Kwa nini tunasema hivi? Hatusemi kwamba watu wafanye madhambi, tunaonyesha uzito wa nini, wa shirki, kwamba hii shirki ambayo Mwenyezi Mungu amewaonya manabii wake hakuwabakisha, hata sisi inatupelekea kwamba tukumbushane wala tusibakishe, kwa sababu ni tangazo la Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Tena tangazo hili Mwenyezi Mungu hajalitoa kwenye siku ya kawaida. Anasema Mwenyezi Mungu yauma alhaji alakbari, kwenye siku ya hija kubwa ambayo ilikuwa ni siku ya Arafa, ndio Mwenyezi Mungu anatoa tangazo hili, anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali kabisa na washirikina na mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam pia yuko mbali na washirikina. Sasa leo tunapata jamii inanasibishwa na Uislamu mpaka inafikia pahali asiyekuwa Muislamu anakwambia dini ya Kiislamu ya wachawi, lakini je, amefahamu Uislamu nini? Anasema hivyo? Ameona ule mchanganyiko, watu wamevaa kanzu na majilbabu, Tunataka kuwafahamisha kwamba Waislamu sio nini? Sio wachawi. Pili, wengine wamepewa kasumba kwamba Uislamu ni dini ya majini. Sawa? Hili pia tunakuja kulifungua ya kwamba Uislamu ni dini ya viumbe vyote, sio ya majini. Hizi vipengele tutakuja kuvizungumzia polepole, lakini sasa hivi hebu tuzungumzieni shirki, namna ilivyokuwa mbaya kwa Allah tabaraka wa taala, kisha tuje tuchambue majini ni kina nani na wanatakiwa kufanya nini, na mwanadamu ni nani na anatakiwa kufanya nini, na dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu ameileta kwa kina nani, ili jambo lile likae wazi, wasikae tu kwenye maskani zao, kwenye sehemu zao, bana Uislamu dini ya majini, ama Uislamu wachawi. Tuweke hizo kila kitu peupe. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya amman hayya an bayina, man hayya an bayina, aangamie yule ambaye kwamba ukweli atausikia kisha upuzilie mbali mwenyewe, na apate kupata barabara ya haki yule ambaye kwamba ataiona haki. Kwa watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua muda ndani ya siku ya Arafa, kulikuwa na majambo mengi kabisa ya kutangaza, lakini Mwenyezi Mungu siku hii anasema wa adhanu minallahi, tangazo linatoka kwa Allah tabaraka wa taala, wa rasulihi, na mtume wake, anna Allaha ila nas, tangazo hili liende kwa watu, liwafikie watu, sio Waislamu peke yao, watu wote. Ili tangazo ni wajibu liwafikie. Anna Allaha bari'un, ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali sana, minal mushrikina, kutokamana na watu waliobeba bidhaa ya shirki. Kwa hiyo akija mtu kaweka kisangbodi chake akasema Dr. Rajab, tukiangalia jina la Rajab ni nani? Jina la Kiislamu, si ndio? Lakini sasa ukifika kwa dokta huyu anakutazamia mambo yako, anakueleza utakula nini, ulikula nini, kimebakia msosi umebakia ama umeisha, tukuvutie mwingine. Masala kama hayo. Ndio pale twatengeneza biashara, twakinga boma, twasafisha nyota. Sasa hizi nyota ziko mbinguni jamani, nani anakwenda kuzisafisha? Ikiwa kutoka ardhini mpaka mbinguni ni miaka 500, yeye ataenda saa ngapi? Kutoka hii ardhi tuliokaa mpaka mbingu ya dunia kwa msafara wa kipando chenye spidi zote ni miaka 500 kwa hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa huyu anayesema anasafisha nyota, min ain, anasafisha wapi? Wewe nyota yako iko mbali sana, utaka tuivute. Haya si mambo ya Uislamu. Nyota yako ichafuliwa, tukusafishe. Haya si mambo ya nini? Ya Uislamu. Sio hivyo. Lakini masaili haya tutakwenda kuyafahamu polepole, tadrijian, sehemu baada ya sehemu, ili ifahamike wazi Uislamu ni upi na ushirikina ni upi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojiweka mbali na shirki na washirikina, kisha akasema wa rasuluhu, na mtume wake pia yuko mbali na wao. Kwa Muhammad hayuko kwenye masaili ya kusafisha nyota, hayuko kwenye hayo. Muhammad alayhi salatu wassalam hayuko kwenye majambo bana, acha nikutazamia hapa, naona kidogo mambo yako ni magumu. Hayuko kwenye habari hiyo. Kisha anasema fa in tubtum, ikiwa mutasikia mutubie kwa Allah tabaraka wa taala. Atauba huna, tauba iliyokusudiwa hapa tarku shirk, ni mtu kuacha jarima na ovu la shirki. Anasema ikiwa mtatubia, fahuwa khairu lakum, hiyo ni kheri kwenu nyinyi wenyewe.
Sawa, ajuayo uchungu wa mwana ni mzazi. Fa in tubtum fa huwa khairu lakum, fa in tawallaytum, na kama mtakataa mkatae ile haki iliyokuja, fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah. Anasema sasa tambueni ya kwamba nyie hamwezi kumshinda Allah kabisa, iko siku yenu itafika. Wabashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim, kisha wapatie bishara wale watakaopinga utaji wa Allah, watakaopinga katazo la Allah tabaraka wa taala, watakaopinga masaili ya kuacha shirki, wabashirie nini? Biadhabin alim, wape bishara ya adhabu chungu. Hii ni aya ndani ya Sura Tauba. Watukufu Islam, katazo la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala ni la Allah tabaraka wa taala, na wajibu wetu sisi Waislamu kwa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, anasema balighu anni, enyi ndugu zangu, enyi Waislamu, nifikishieni mimi mtume wenu walau aya, hata kama ni aya moja. Mtu ajaribu afikishe da'wa na ulinganizi kwa watu walau kidogo, kwa sababu mtu mmoja akaacha uovu akarudi kwenye njia kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Ali bin Abi Talib anaambiwa na Mtume, khairul laka min humri naam, jambo hili ni bora kwako kulikoni mtu kuwa na ngamia wekundu. Ngamia wekundu ilikuwa ni katika mali ya thamani kwa Waarabu wakati huo. Sasa sisi leo tuseme tutaje gari zile zito zito zile V8 na zinginezo, kwamba ni bora mtu mmoja kuacha uovu wa dawa yako akaacha tariku swala akaja msikitini kuswali, ukamwona mtu akitizia ukamuita polepole mpaka akakubali kuja msikitini, ili ni bora kulikoni kupangamia mwekundu au kuwatoa gari ya thamani. Lakini ubora huu utauona akhira. Watukufu Islam, katazo la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atuambia na Qur'an, inna Allaha la yaghfiru, hakika ya Mwenyezi Mungu hasamehi, an yushraka bihi, swala zima la kushirikishwa yeye, ikawa ibada zake Allah tabaraka wa taala zinaegemezewa vitu vingine, jambo hili Allah samehi. Leo tunajiuliza, sie tunaswali hapa kwa ajili ya Allah, Ramadhani ikifika tunafunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Naam, sasa shirki inakuja vipi? Leo sisi wengi tunamshirikisha Allah tunapokosa kazi, tukiipata pia tunamshirikisha Allah. Tunafanya shirki ikiwa hatujapata watoto baada ya miaka mingi ndani ya ndoa. Mtu ameoa kakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, anaanza kuulizwa nyumbani, mvipi huko, mbona mambo hayawi bwana? Utaanza bwana, naenda kwa kaganga, naenda kwa nenda kwa Kaito, nenda wapi, lakini mambo bwana madaktari sema kuko sawa kabisa. Ushapimwa, akatazama mbegu za mwanamume ziko sawa, zina uwezo wa kuzalisha. Akatazama mwanamke naye uliyemuoa kama pia yuko sawa, hana tatizo. Sasa bado nini? Hapa watu wanatoka kwenye barabara ya Mwenyezi Mungu, wakatazama amefungiwa wapi. Bwana mmoja ananiambia, ustadhi bana, mie ahali yangu alienda pale akaambiwa tuende tukatoe kitu kije chini ya kitanda. Yaani akapatwe kitu waje weke chini ya kitanda kwa mvungu huko, ndio waweze kupata ujauzito huku juu. Kwa hiyo watu wanamshirikisha Allah wanapokosa kazi, na pia wakipata zile kazi baada ya shirki hiyo wanarudi tena, bwana nifungie kazi, amshirikisha na Allah, yani kazi ifunga sifungue. Naam, alikuwa hapati mtoto, akaenda akamshirikisha Allah akapata mtoto. Ameshampata mtoto pia bado jaala lahu shuraka fima atahuma, anamjalia vijimungu mungu yule mtoto amefungwa huko anafungwa huko. Fataala Allahu amma Yushrikun. Tukirudi kwenye masaili ya kiafya, tumepatwa na magonjwa, tukifika kwenye vipimo, scanning mbalimbali, daktari anasema bana, si hapa tuone kitu, hamna kitu hapa, damu iko sawa, presha iko sawa, sukari iko sawa, chumvi iko sawa. Sasa unampata Muislamu anashika tama, sababu kila kitu kiko sawa, shida iko wapi? Atakatafuta hii shida sasa, baada ya zile mashine na vipimo akujua na shida, sasa atakajua hii shida iko wapi. Siku hizi alhamdulillah, madaktari wanakuambia haya ni mambo ya kikwenu haya. Shaona kidogo wameona pia kuna vitu vya ulimwengu wa giza, wanakuambia haya ya kikwenu. Sasa Muislamu ukishaambiwa haya ni ya kikwenu, tafuta njia muafaka ya hayo ya kikwenu. Hapa pia watu wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala sana kwenye masala ya kiafya. Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, la yaghfiru, hasamehe, an yushraka bihi, sala zima la kushirikishwa. Tukiingia Suratu Saba ukurasa wa mwisho, aya za juu kabisa hapo Suratu Saba, anasema wa yauma yahshuruhum jamia thumma naqulu lilmalaikati ahaulai iyyakum kanu ya'budun qalu subhanak anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun. Hizi aya Suratu Saba ukurasa wa mwisho kabisa, anasema wa yauma yahshuruhum jamia, na ile siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuja kuwafufua watu wote, viumbe vyote, malaika, majini, wanadamu. Ikiwa wanadamu watasimama safu moja wote, majini safu moja wote, malaika watasimama safu mbili, kwa sababu ni wengi mno. Thumma, kisha Allah asema, kisha naqulu, tuseme, Allah aseme nini? Lilmalaika, atasema Allah kuwauliza malaika, ahaulai, enyi malaika zangu, hawa watu kanu yaabudun, ahaulai iyakum kanu yaabudun, hawa wanadamu kwenu nyinyi malaika wangu walikuwa wakifanya ibada kwa ajili yenu, zile ibada zao walikuwa wakizielekeza kwenu za kuswali na kufunga, maana sizioni kwenye upande wangu mimi. Kwa nini Allah ulize hivyo? Kwa sababu leo kuna mtu anaswali rohani mwangu hataki uchafu, si ndio? Kuna mtu anaswali kwa shati alizopewa kwamba bwana, ukienda kuswali siku ya Alhamis vaa shuka yako nyeupe. Kwa hiyo unakuta Muislamu anapata shuka ile kama mfano wa kikoi nyeupe, anaswali nayo kwa sababu aliambiwa. Sasa swala hii sio ya Allah tabaraka wa taala. Yule anayesali kwa sababu mewa jamaa wangu hataki uchafu, swala hii si ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atauliza malaika, hawa watu kwa duniani walikuwa wakikuabudu ninyi? Kwa sababu zile ibada nyingi walizokuwa nazo hatuzioni kwenye upande huu tuliousafisha, hatuzioni huku. Qalu, malaika watasema wote kwa pamoja, subhana Allah, umetakasika Allah, wewe ni msafi, haufai kushirikishwa kamwe. Anta waliyuna, wewe ndiyo msimamizi wetu, wewe ndiyo bwana wetu, wewe ndiyo kipenzi chetu. Min dunihim, lakini si hawa watu. Bal kanu, bal hawa wanadamu walikuwa huko duniani yaabuduna aljinna, walikuwa wakiabudu majini. Majini wanaabudiwa vipi? Majini wanaabudiwa vipi? Ima kwa kusema wanyama wangu wataki uchafu, ukaswali ukaacha maovu, sio kwamba maovu yale umeyaacha kwa ajili ya Allah. Allah amekataza mvinyo, Mwingine akiacha kutoa anasumbuliwa. Kwa hiyo anakuja kwa sababu kuna kitu kinamforce, sio kwamba ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Hii nayo ni hatari. Kwa hiyo Allah amewauliza malaika, malaika wanamjibu Allah kwamba wewe ndio walii wetu, msimamizi wetu. Hawa watu walikuwa wakiabudu nini? Majini. Sasa hawa majini wanaabudiwa vipi? Taatuhum fi maasiyati llah, ni kule kuwatii kwenye kumuasi Allah tabaraka wa taala. Naam, Uislamu unajuzisha mtu kuvaa pete halali, kama vile Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na pete yake, lakini na sababu zake. Pete ya Mtume anaambiwa ya kwamba Wahabeshi, wafalme wale Wahabeshi hawasomi barua yeyote ikiwa haina muhuri, haina stamp. Mtume katengenezewa pete ikaandikwa Muhammadun Rasulullah, ikawa pete hii anatumia kuwekea muhuri kwenye barua zake, ili wakipelekewa wafalme ndio wasome ujumbe wa Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini ikija sasa pahali pa pete ya bahati, pete ya mvuto, pete ya sudiani, pete sijui ya nani, hizi ni shirki zote. Lakini ikija pete ya dhahabu, mwanamume ameinunua kwa ajili ya mke wake arembeke, halali. Sawa, umekwenda kwa sonara bwana, ama kwenye duka la dhahabu kanunua pete yako, vipuli vyako, hukufu zako, mpelekea mke wako, hii sawa kabisa. Lakini ikiwa vidole vimeisha na pete za mashetani, na ile pete yangu ama yako uliyonunua zawadi kwa mke wako ataivaa wapi? Huku ana pete ya jini bahari, huku ana pete ya jini mahaba, huku ana pete ya Simba, huku ana pete sijui ya chama cha msikiti. Sasa wewe ukishakwenda na yako ataivaa wapi? Sasa mapete haya yote hayafai kwa Waislamu. Pete za mvuto hakuna kwenye Uislamu. Pete za bahati hakuna kwenye Uislamu. Waislamu wanaishi chini ya qadar, chini ya mpango wa Allah tabaraka wa taala. Ajaban li amri almu'min, tunasema nashangaa na mambo ya waumini, mambo ya Waislamu yanashangaza. In asabatuhu sarrau shakara fakana khairan lahu, Muislamu wa kisawasawa akipata khair mazuri akimfika akishukuru ni thawabu kwake, anapata ajiri kwa Allah tabaraka wa taala. Wa in asabatuhu dharraa sabara fakana khairan lahu, na Muislamu huyu akipatwa na matatizo na madhara akawa na subra, akawa ni subra kwenye hayo matatizo, fakana khairan lahu, hiyo pia ni kheri kwake, anapata thawabu. Walaisa dhalika li ahadin, kisha Mtume anasema jambo hili si kwa mwingine yeyote, illa limuminin, isipokuwa hii ni ofa kwa waumini. Umepata neema, alhamdulillah. Ukitumia neema hii ya Allah vizuri unapata thawabu. Ukapata mitihani, misukosuko ya magonjwa, tatizo la kiuchumi, ukawa na subra, ukatafuta njia za kutatua uchumi huo, ukatafuta njia za kutatua biashara yako za kisawasawa ambazo kwamba hazina makosa. Subra yako hii ina thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ikija sasa bwana, vaa hii jipete, biashara zinafunguka, hii kwa Waislamu hakuna, hakuna. Ahyanan, wakati mwingine unapitia kwenye mitandao ya kijamii, unaambiwa mtu amevaa jikanzu, amevaa kanzu fresh, kisha anasema kuna majini kuleta pesa. Pia majini anataka pesa, wanakuja, si makosa kabisa. Sawa, ile jambo ni hatari. Aljinnu la yukhayilu linsani, jini yeyote hawezi kumshughulikia mtu yeyote illa bimuqabil, isipokuwa kwa shuruti. Lazima kuna mkataba mtaweka. Jini hakuletei senti mpaka mkubaliane mambo, uyafanye hayo na yafanye yako, na haya masharti atakayokupa, fatilka ibadatuhum, hizo ndizo ibada unazoabudu. Yale masharti atakayokupa, hiyo ndio ibada inayozungumzwa Qur'an. Kwa hiyo huko tutafika, tusonge na aya ya kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yaghfiru, hasamei Kabisa ayushraka bihi, kushirikishwa. Allah ndiye ambaye kwamba yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, Mwenyezi Mungu ndiye anayefungua milango ya riziki na Allah ndiye anayeleta kwa mpango. Kwa hiyo ikiwa nimevaa pete na kusudia kwamba jipete hili linavuta riziki, nimechukua kazi ya Allah kibandika nini? Wallahu latifun biibadi, sura hii kwenye Qur'an aya. Allah ni mpole kwa waja wake, yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, anafungua riziki kwa mtakaye katika waja wake, wa yaqdiru, kisha Allah pia akitaka anakupangia kwa mpango kidogo kidogo, kwa sababu aliwaambia tukimpatia nyingi watasema yeye ni Mungu. Sasa hivi anaweza kutupatia chache chache aswali. Walau basata Allahu rizqa liibadihi, lau Mwenyezi Mungu angeliwafungulia waja wake riziki, la baghau fil ard, anasema wangefanya ufisadi kwenye dunia. Walakin yunazzil biqadari ma yasha, Mwenyezi Mungu anateremsha riziki kwa waja wake aliyowapenda kwa viwango atakavyo. Kwa ukijipata wewe unamsujudia Allah, chumo lako liko kiduchu, Allah amekutaka wewe. Sasa ingekuwa hauko hapo umekaa, ungekuwa umechapa nne, sawa, alafu umenunua ile jipaipu la kutia ugoro lile na shisha, wanawake wanacheza pale, si ndio? Ndio hauko hapa sasa hivi, ungekuwa umebugia shisha, hata hujui kama kuna kuswali, wala hujui. Unapanda ndege ukishuka, unapanda ndege ukishuka. La baghau fil ardh, wangelifanya ufisadi. Allah anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi, lau Mwenyezi Mungu angefungua riziki kwa waja wake. Kuna viumbe vyake na kuna waja wake, waja wa Allah wa ibadu rahman, waja wa mwingi wa rehma ni kina nani? Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale wanaotembea juu ya ardhi kwa unyonge. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, na wakizungumzishwa na watu wajinga wao wanasema amani, hawataki vita. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, kisha waja wa Allah ni wale wanaokesha sujadan wa qiyama, hali ya wanasujudu na zisimamo, wanakesha, wanasali usiku kucha. Akasema Ibn Abbas, kulala huku unaswali sio lazima tukeshe usiku ukija fajiri imekupita, la, lakini ukiswali hata kama rakaa mbili baada ya salatu isha unahesabiwa ni miongoni mwa wale waliokesha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia walau basata Allahu rizqa liibadihi, lau Mwenyezi Mungu angelifungua chumo riziki, makampuni, mahotse kwa waja wake, la baghau fil ardh, wangelifanya fasad kwenye ardhi, walakin yunazzil biqadari ma yasha, Mwenyezi Mungu anateremsha kwa viwango atakavyo kwa waja wake. Kwa hiyo ikija hatua.